Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Sema inakuwa ni hivyo, tunabanwa na vitu vyangu. Lakini mnapaswa nyinyi waandishi pia kuwa na umoja wa kuhakikisha watu hawawachezei na kuwadharau namna ile, kwa sababu pale Ali alikuwa hatakiwi kuondoka, mpaka yeye mwenyewe angesema anataka kuondoka. Wale makomando sasa nyinyi ndio mngedili nao pale, lakini sasa sijui, na bahati mbaya watu wengi ndio hivyo, mili yenu midogo midogo mnakuwa waoga.
Sawa, tuzungumzie upande wa Simba. Dhidi ya Bravo, wamecheza vizuri, wamepata alama zao tatu. Lakini kwa namna Simba ilivyocheza ni kama wenyewe wametoka uwanjani wamesema wamepata matokeo na haya hawajafurahishwa. Mabadiliko ya Simba kwenye fomu yao, una comment?
Simba wamekuwa na shida ya consistency. Simba hawachezi kwenye kiwango unaweza kusema hii timu ni bora, kama ambavyo naikumbuka ile Simba ya misimu mitatu minne iliyopita. Simba wakicheza mechi vizuri, mechi ile hawezi kucheza vizuri, au mechi wakicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kimekuwa na shida. Na Simba amekuwa na shida nyingi sana kwenye kipindi cha pili, kwenye mechi nyingi sana hata za ligi, including ile mechi ya Coast wamecheza kipindi cha pili wakaenda half time wakiwa wanaongoza 2, lakini wamerudi kipindi cha pili imekuwa tia maji tia maji, achana na kufungwa 2, ilikuwa inaweza kufungwa tabao la 3. Na ukiangalia hata kwenye mechi na Bravo kipindi cha kwanza wamecheza vizuri na nafikiri wangeweza kupata mabao matatu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Bravo walipofungwa kuja kuanza kucheza, umeona Simba jinsi walivyokuwa. Na hii bado mimi nazungumza hapa ni swala, ukiwaambia uongozi utawaonea pia, kama ambavyo nilikwambia kule kwa Engineer Hersi kwamba hapa sasa ni wachezaji wenyewe na benchi lao la ufundi tayari umeshaandaliwa vya kutosha kwenye hali nzuri, umeingia uwanjani pale. Hiyo ni kazi yako wewe na benchi la ufundi wanaokuwa wanakuongoza, kwa sababu pale Mangungu aliye juu kama mwakilishi sasa hivi maana kama mwenyekiti wa bodi asipokuwepo, mwenyekiti pale si ni Mangungu bana. Mangungu pale hawezi akaanza kumuingilia kocha pale kwamba imekuwaje na vipi. Inakuwa ni kazi ya kocha na pamoja na benchi lake la ufundi wakipambana na wakiwa na wachezaji wao. Kiwango cha wachezaji wa Simba kimekuwa na chenyewe ni hivyo. Na bahati mbaya sana wachezaji wachache ukiachana na wa defense na midfield, especially kwenye hii ya ukabaji wa Simba, ndio wamekuwa na kiwango ambacho unaweza kusema kinaeleweka. Lakini ukianza kuchukua kwenye midfield kwenda kwenye ushambuliaji mpaka unamaliza kwenye striking force ya Simba, striking force yote inaonekana kama leo haijulikani, kesho labda nafuu Ateba, kesho nafuu Mukwala. Mutale ndo kapotea kabisa mjini, hata hajulikani. Sijui Ahua ndio kitinda mimba cha Simba. Ameanguka, sio amefanyaje, anafanya mwenyewe anavyotaka tu. Kama ambavyo unamuona Aziz Ki Yanga anavodeka. Hakuna anachofanya lakini hawezi kumfanya chochote. Kwa hiyo kuna jambo Simba wanatakiwa kulifanya, especially kwenye timu yao na benchi lao la ufundi, kuhakikisha timu yao inakuwa ina kiwango na inapambana kuhakikisha wanavuka, kwa sababu Bravos ndo alionekana kama kibonde, lakini sasa hivi hamna tena kibonde kwenye ile group. Na nimeangalia mimi mechi yote ile ya Sfaxien na Constantine, hakuna kibonde kwenye ile group tena. Simba wamebahatika kupata hizo pointi 3 za nyumbani, lakini mwenzao Constantine amepata pointi 3 za ugenini. Na sasa hivi ndio Simba anaenda kucheza na Constantine. Constantine aliyeshinda ugenini hawezi kukubali kufungwa nyumbani. Haiwezi kuwa mechi nyepesi. Itakuwaje? Itakuwa ngumu kwa Simba, na kama watacheza kiwango walichocheza Taifa, especially kipindi cha pili, watakwenda kulitia aibu Taifa. Kwa hiyo ni lazima wabadilike na wafanyie kazi yale ambayo wameyaona. Mimi naamini akija watamuona, avumilie na atawasaidia Simba. Mimi nimemwangalia mara moja mara mbili kwenye mazoezi ya kwao, ni mchezaji mzuri, lakini bado nilikuwa na wasiwasi sana kama atakuja Mpanzu peke yake. Mimi nilikuwa nafikiri Simba bado walitakiwa waongeze watu kwenye midfields pale. Nimeanza kuona hata hofu ya kupanda na kushuka kwa Debora Fernandes, naye kidogo umekuwa kuna hiyo shida. Kwa hiyo Simba nilikuwa tamani kama watataka kujiimarisha zaidi wapate kiungo mwingine wa kunani. Kwa striking force bado naona Ateba na hata Mukwala wanaweza baadaye wakasimama na kufanya vizuri, lakini bado wanahitaji kuongeza nguvu Simba, especially kwenye timu yao mbele, ili waweze kuwa bora, kwa sababu baada ya dirisha la usajili hakuna room nyingine tena ya kusema tunamuongeza sijui fulani. Baada ya hapo sasa ni hadi mwisho wa msimu. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana kama watatumia dirisha dogo la usajili kuhakikisha wanarekebisha kila kitu ambacho kimewasumbua katika mechi zilizopita, tayari wameshaona.
Kamara amekuwa shujaa, ameimbwa kila sehemu.
Kwa kudaka mkwaju penalty na kufanya zile save mbili. Vipi kuhusiana na kiwango cha Pinpin Camara?
Kwanza si jambo zuri timu inayocheza nyumbani kumsifia kipa. Mpo nyumbani alafu kipa ndo anatoka kuwa shujaa wenu, maanake hamkucheza vizuri. That means mliwapa nafasi wapinzani kupenetrate kwenye ngome yenu na kufanya attacks ambazo zilikuwa zina hatari. Pinpin ameonyesha kiwango bora na ndio maana unakumbuka nilikuambia siku ile kwamba Magori alivyoandika vile, niliona mimi ilikuwa ni hasira, lakini tukubali kwamba kuna makipa nao kama binadamu kuna siku nzuri na siku mbaya. Kwa hiyo litaajabu ongeza kuona tena amesema Kamara Kamara mara tatu na kuita mara tatu na kupongeza kwa kazi nzuri, lakini ile haikuwepo. Inatokea na alifanya kazi yake vizuri sana. Wengi wameona kwenye zile saves pamoja na ile penalty, lakini mimi niliona pia alivyokuwa akijaribu kuipoza timu, especially akiona kama imezidiwa sana kwa kubaki na mpira. Wakati mwingine niona anajiumiza, sio nzuri sana hiyo, lakini alikuwa ni mtu ambaye anajua namna ya kuicheza ile game ili kulingana na timu yake ilivyokuwa kuwasaidia, na Simba wanapata nafasi kubwa ya kuwa bora kwenye anga hizo, kwa sababu hata leo Pinpin atakapokuwepo kama Manula alivyodaka kwenye timu ya taifa tumemwona, bado anaweza kuwa msaada kwa Simba. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Simba anaweza kusema wako salama.
Kwa upande wa kocha Fadlu Davids amekuwa mbabe kwenye hii michezo ya ligi kuu, lakini pia ndio kinara pale kwenye top.
Nimebahatika kumuona walivyokuwa camp ile wakifanya kazi kwa kweli kwa teamwork yake pamoja na benchi la ufundi wanafanya kazi yao vizuri sana. Lakini mimi nimekuwa na shida kidogo na Fadlu kwenye game management. Game management ina include hata mambo ya substitution na nini. Mara nyingi nimeona substitution either anachelewa kuzifanya au substitution zake nyingi anaweza kawa anazifanya pia zikawa hazina msaada sana. Nafikiri kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanyia kazi, kwa sababu tukubaliane kama mashabiki wa Simba watakuwa wameamua kutubishia tu kwamba asilimia kubwa za mechi za Simba wanazoziangalia huwa wametoa moyo wametia mfukoni, ili usije ukadunda ukapasua hapa, kwa sababu maana mechi kikili gani unajua ile na bao lao wameshafunga moja tu Simba hapo, mara imegonga mwamba, mara imetoka, mechi ikisha shabiki wasema oh, na ndio maana wenyewe wakwambia mechi imeisha, lakini hata hatujafurahia, tumeshinda hata hatujafurahia, kwa sababu 45 minutes ilikuwa pressure iliyopitiliza. Sasa Fadlu manake nini? Lazima atengeneze timu yake iwe timu ambayo ina uwezo wa kufunga mabao mengi. Mfano Simba siku ilikuwa imefunga Bravos kumradhi, walikuwa wamefunga Bravos mabao matatu. Kipindi cha pili na kuhakikisha wangecheza vizuri zaidi, kwa sababu wangekuwa comfortable na hata mashabiki wao wasingekuwa na pressure sana, na saa zingine wangewasaidia kushangilia kwa nguvu sana. Lakini kuna mashabiki wengine kukiwa kuna pressure hawezi kushangilia, inabidi akae chini akuta haya haya, mara anajificha, mara anainuka, mara anachungulia. Kwa hiyo haya anapaswa kuyafanyia kazi Fadlu Davids.
Rafiki yako mzee Magoma asikilizwe au apuuzwe?
Mzee Magoma ni mtu anaongea hoja sana. Mzee Magoma nimemsikiliza kwenye interview yako ya mwisho na wewe, amepiga pini za hatari sana, pini ambazo ninaamini hata mashabiki wa Yanga sasa hivi wataanza kumsikiliza, kwa sababu angalau wamepata na yale matokeo kidogo yenye maumivu, kwa sababu kipindi fulani kwa hawawezi kukusikiza kwa chochote, kwa sababu matokeo tu ni mazuri sana. Lakini kwenye mpira nikwambia matokeo haya hayawezi kudumu milele. Lakini yule mzee ana hoja nyingi sana ambazo hata uongozi wa Yanga wa sasa ukizifanyia kazi wanaweza kupata mabadiliko ya mambo mengi sana. Lakini kama watampuuzia, maneno mengi ya mzee Magoma yataishi na baadaye atakuja kukumbushiwa, kwa sababu mengi ameyasema yana ukweli. Na mimi nimesikiliza, nafikiri kuna mambo matatu, manne, matano nimewahi kuyasema mimi, watu wasiojua hoja wakajibu kwa matusi. Lakini leo mzee Magoma kaibuka naye anawarudishia vitu vile vile, ingawa yeye naweza nikasema kwa kweli kwa pini anazopiga mimi sijamfikia. Sijamfikia. Amesema vitu vingi sana vya msingi mzee Magoma. Na unamwona, mimi namuona anasema kwa upendo. Lakini sasa sijui kama watu wanamchukulia kama ni mpinzani au adui, sijaelewa. Lakini sijawahi kumuona akisema against Yanga. Baada yake anasema against vile vitu ambavyo anaamini vinaiumiza Yanga.
Neno lako la mwisho, timu zetu Simba na Yanga group stage, nafasi ya kwenda robo finali unaiona?
Kwanza Yanga na Simba wameanza hatua ya makundi wakiwa wanatuonyesha tunapaswa kuwa tuna wasiwasi sana kwa mechi zote mbili. Simba wamefanikiwa kushinda, tunaweza kusema alhamdulillah. Yanga wamefungwa, jambo baya, lakini tunasema alhamdulillah.
Lakini wametuonyesha tunapaswa kuwa na hofu. Sasa hatujui kama Simba atashinda Algeria wala Yanga atashinda Algeria. Tumeshakuwa na hofu sasa. Hofu inatokana na mechi zao za kwanza walizozicheza. Kwa hiyo wana jukumu la kutubadilishia hapo. Wakapambane, warudi na pointi nyumbani. Alafu wapambane wachukue pointi za nyumbani. Baada ya pale nafikiri michuano hii tena itarudi baada mwezi wa kwanza, itarudi kwenye ligi. Watakuwa na nafasi ya kujiimarisha na kujiweka tena na katika nafasi nzuri ambayo sasa mimi hata ukiniuliza swali lako unaonaje hatua ya mtoano kwa maana ya kwenda robo finali, naweza nikakwambia ndio, lakini paka sasa hivi na hofu.
Lakini pia kwa namna unavyowaona Yanga anaenda kucheza dhidi ya Namungo, Majaliwa amesema Yanga afe pale, watu wakaanza sasa, inakuwaje mheshimiwa waziri mkuu anatangaza hadharani kwamba Yanga anatakiwa afe pale?
Ni maneno tu ya kuto kujitambua. Waziri mkuu ni mbunge wa Ruangwa pale. Ruangwa ndio ilipo Namungo. Ana shida gani kusema Yanga wafe? Lakini waziri mkuu ni Simba, watani wake ni Yanga. Waziri mkuu ni kocha, waziri mkuu ni mtu wa mpira, amezungumza kama mtu wa mpira na watu wa mpira ndio wanasema vile. Na ana haki ya kusema Yanga ifungwe, kama ambavyo ulimuona makamu wa rais alikwenda pale akaizungumzia Simba na alizungumzia kwa furaha, unajua alizungumza vizuri sana kwa sababu ni shabiki kweli wa Yanga. Na ndio maana mimi ninakwambia haya mambo ya hizi timu watu tunayawekea tu complications nyingi, hata kwa waandishi. Kuwa na timu yako, lakini kwenye mambo yako fuata nini? Weledi. Hauwezi ukaja kuwa mwandishi wa mpira haujawahi kuwa na timu ambayo unaishabikia, utaleta unafiki na kuogopa watu. Sasa ndio wanaambia nyinyi shida, mfano kizazi cha plastiki sasa hivi, kwa sababu mna watu wenu nyuma, labda siku nyingine alikupaka kia fulani kapewa kompyuta, sijui fulani kapewa sijui nini, fulani sijui kanunuliwa kamera. Sasa mnakuwa waoga waoga, si ndio? Lakini hakuna mwandishi, lazima utakuwa na timu ambayo unaishabikia, na ndio maana ya kuwa kwenye mpira. Lakini sasa wewe unachotaka sasa, unapozungumza, unapofanya kazi yako, usipendelee timu yako. Unatakiwa uwe wazi, uwe katikati, useme ukweli na uangalie hizi timu zote ni taifa moja. Mfano kama mfano wewe Simba, Yanga, ugundue, lazima ujue Yanga ni timu ya Tanzania. Yanga ina nafasi ya kuipa taifa lako sifa. Yanga ni kati ya timu zinatengeneza utulivu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo useme mimi pamoja na kwamba mimi ni Simba, lakini Yanga ni timu yetu sisi wa Tanzania. Huwezi mimi unajua sijawahi kuwa against na timu ya Tanzania versus timu yoyote ya nje. Haiwezekani. Kwa sababu timu yangu ya Tanzania mimi haiwezekani. Inapeperusha bendera ya Tanzania, haiwezekani. Sasa Waziri Majaliwa tunamjua ni Simba, akisema Yanga wafe kuna ubaya gani? Mbona anatania kuhusu Yanga bungeni hamsemi? Si anasema kabisa mmefungwa maana sio, ni kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi kauli niliona kwanza ni nzuri. Mimi nikiona viongozi wakubwa mfano kama waziri mkuu au vile makamu wa rais wanazungumzia kuhusu Simba na Yanga, nasikia ufahari mkubwa sana. Akitania kuhusu Simba na Yanga nasikia ufahari mkubwa sana. Kwa kauli ya Majaliwa haiwezi kuwa na influence chochote kwa sababu watu wote wanajua huyu ni Simba. Lakini hawajui kama ndio mmiliki wa Namungo. Si ndio tunaambiwa, si ndio? Sasa kwa hiyo ni kitu akisema vile kuna shida gani? Wengine ambao wana timu zao wanajificha, naambia na wenyewe wajitokeze waseme.
Unaona nafasi ya Yanga na Simba kupanda ndege moja kwenda Algeria kama mama itampendeza kutoa ndege moja?
Nilikuwa natamani hilo jambo, lakini kila ninayemwambia ananicheka sana, anasema wewe umekosa kazi. Nilikuwa natamani kuona wasema na sasa bana Champions League tutakaa mbele. Ninyi Confederation mtakaa kule nyuma. Viongozi wa Simba na Yanga watagawana pale kwenye business. Labda siti 6 watu wa Yanga, siti 6 watu wa Simba. Alafu huku nyuma, lakini ukiona hata kama tunaweza kuchanganya timu, tunaweza tukachanganya. Nafikiri itakuwa record na history ya aina yake, kwa sababu Simba na Yanga sio maadui. Wanaosababisha mambo yapo kiadui wengi ni chawa na hawa wapambe wapambe kama hao makoma ndoo wenu ndio wanakwenda kusababisha hivi vitu vinakuwa vinaonekana kama ni uadui. Simba na Yanga zipo kwenye familia zetu zote. Umeshaelewa? Simba na Yanga zipo kwenye familia zetu zote. Mimi mama yangu Yanga, mdogo wangu ananifuatia Yanga, mdogo wangu wa mwisho Yanga, baba yangu Yanga, mimi Yanga. Kwa hiyo umeshaelewa? Kwa hiyo yani hakuna kitu kinaweza kikazuia kuwa na Simba na Yanga ndani ya familia zetu. Kila familia ukienda utakuta kuna Yanga na Simba.
Mimi kuna familia ya babangu mdogo, babangu mdogo Simba kweli kweli. Watoto wake si idadi wote Simba, mkewe Simba, lakini na mtoto wake mmoja wa kiume Yanga. Yanga lialia. Yule pale. Zena, wewe timu gani? Na ni mtoto wa humu ndani. Na hilo Zena jina la mama yangu mimi mzazi. Na yeye kafuata kama bibi yake Yanga. Hatumkatazi kwa Yanga, kwa sababu ndio maisha yake na kachagua, na Yanga na Simba ni timu zetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tutengenezee uadui sisi ya kusema oh bwana Yanga sio ile Simba haiwezekani, sio inawezekana. Na mimi naamini kama mama akiamua hivyo kwa heshima na taadhima wafanye hivyo, waende wakapambane kulipambania taifa ili watuandikie rekodi hiyo, ingawa nitakuwa nasikitika kwa sababu itakuwa imeandikwa kwenye kizazi cha plastiki.
Shukrani.
Asante sana.